Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Ebana, kusajiliwa kwa Heritier Makambo kwenye klabu ya Horoya kumesababisha kustopisha madili kibao na pesa nyingi zaidi. Makambo amezuia zaidi ya milioni 689 za Kagere Simba, ishu nzima hivyo namna hii inawezekana ikawa kufahamu. Sasa nakuletea kwa kina kuhusiana na namna ambavyo imekaa. Hakikisha una subscribe channel yetu ya Dream Online TV, baada ya hapo unakuwa ni sehemu ya familia ya Dream Online TV, lakini pia hakikisha unasikiliza kwa makini ili kuweza kuacha maoni ambayo yana uzito na mantiki ya hali ya juu. Mimi naitwa Kevin Novati, karibu sana nikufahamishe kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kuchukua nafasi ulimwenguni kote na taarifa zote zenye udhibitisho hali ya juu, ikiwa tumedhibitisha na kuhakikisha kwamba zinakufikia zikiwa na kiwango cha hali ya juu pia cha utekelezaji wake. Kitendo cha striker wa Young Dar es Salaam Africans Heritier Makambo kusaini mkataba wa awali kule Horoya imefanya kwamba Simba kukosa kiasi cha dola 300,000, zaidi ya milioni 689 hivi ambazo wangezipata kwa striker wao Meddie Kagere. Kabla ya kusajiliwa kwa Makambo Horoya ya Guinea, klabu hiyo ilishaweka mezani kiasi cha dola 300,000 kwa ajili ya kumng'oa Simba na kumpeleka kwenye kikosi hicho Kagere ambacho walikuwa wakimhitaji, na mbadala wake wakaona ni Makambo kutokana na kwamba ilikuwa ni njia rahisi. Meneja wa Kagere Patrick Kagumba ameambia vyombo vya habari kwamba kabla ya Makambo kusaini mkataba huo, kocha wa kikosi hicho Die Gomez alipigia simu kwa ajili ya kumtaka ampeleke moja kwa moja katika mastrika wake Kagere au Jacques Tuyisenge wa Gor Mahia, ambako ni moja kati ya mastrika ambao wanawaniwa kwa sasa katika ligi kuu mbalimbali barani Afrika na nje ya Afrika, hasa Tanzania. Hapa kumekuwa na vuguvugu hilo la mastrika hao mawili ama wawili ambao walikuwa wakicheza kama pacha katika timu ya Gor Mahia na sasa alikuwa akihitajika, na dili hilo limekwama kutokana na Makambo kusajiliwa. Lakini kabla ya Makambo kusajiliwa Horoya, kocha wao alinipigia simu kwa ajili ya kutaka nimpeleke kati ya Kagere au Tuyisenge, na alikuwa tayari amemtengea dola za Kimarekani 300,000, zaidi ya milioni 689 za Kitanzania kwa ajili ya kumsajili mmoja wao kati ya Tuyisenge au Kagere, lakini nikawaambia kwanza aanze na Makambo, kwani kwa washambuliaji hao ingekuwa ngumu kidogo, lakini hata hivyo bado anataka washambuliaji wengine wawili na inaweza kumpeleka baadaye, inategemea na namna itakavyoelewana na timu zinazowamiliki wachezaji hao. Kwa sasa hayo amesema Patrick Kagumba, ambaye huyu ni miongoni mwa mameneja wa wachezaji hao wawili Tuyisenge pamoja na Meddie Kagere ama Mohamed Kagere, moja kati ya wachezaji mashuhuri the Terminator, ambaye amekuwa ni mwiba wa kuotea mbali ama moto wa kuotea mbali katika klabu ya Simba, hasa katika eneo la ushambuliaji ambako amekuwa akifanya maajabu makubwa hasa katika eneo hilo kwa kufunga magoli mengi mpaka sasa. Kumbuka na magoli 22, inategemea katika michezo inayofuata atapata magoli mengine mangapi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anatengeneza nafasi zaidi ya kutetea Golden Boot ama mfungaji bora wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya hapo pia ikumbukwe ligi ya mabingwa barani Afrika ndivyo itakavyochukua nafasi baada ya Simba kuweza kupata ushindi ama kuibuka mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mimi naitwa Kevin Nova, tunakaribisha wakati mwingine tena panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu uweze kusubscribe channel yetu, lakini kupokea taarifa zingine zote zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa hizi mbalimbali unazozipata, lakini pia taarifa hii na nyingine mbalimbali.